Shak na kuninio hapo hivyo.
Jamani, Queen amelala ni kama.
Hebu kuja hapo. Jamani Queen zake zime nice. Huyu Jamani Queen ni mwanangu wa mbavuni huku Ukunda. Ni kama huyu Shak. Huyu Shak ni mchizi wangu wa Ukunda.
Mimi ni mwanamke.
Huyu miaka nyingi sana huyu Shak, mchizi wangu wa Ukunda.
Mi ni mchizi wa Ukunda.
Lakini
Huyu ndio alinifundisha kuomba huyu mama.
huyu ni mchizi wa
Hey, nakuja huko na mashida ananionyesha kuomba.
Kuomba naye mnaomba kama vivi, ndio nimeona hapa akiomba, kuomba naye watu wajue tu kuomba.
Chichi unaenda huko na mashida na anakusaidia, anakwambia omba hivi na hivi, na unajua mi si Mkatoliki. Hiyo time alikuwa naomba mambo na Catholic, but inakubidi uombe tu.
Inakubidi. Na unajua hiyo ndio mzuri ukikuwa na rafiki muombezi ndio mzuri.
Mimi huwa natembea kwa mahost, but mi nawaambianga my best host ni Favor.
Guys, Ah, Shak wallahi, Shak umenikumbusha. Shak umenikumbusha mbali. Hizo siku nilikuwa Mkatoliki, nilikuwa naomba Kikatoliki.
Eh, alafu ni
Haki wallahi Shak, Mungu akuweke milele Shak. Hizo siku guys, nilikuwa Mkatoliki. Kwanza nilikuwa nimetoka Githurai 45 niko kwa ile Holy Mary Mother of God kanisa. Nilikuwa nafanya nikaja nikapata na mzungu. Nikaja nikapata na mzungu, nasikia watu wananionea wivu. Mimi mwenyewe sina shida. Kwenda Europe mimi nataka nikitaka kwenda Europe hata kesho naenda. Hata nikitaka kwenda kwa Shak mimi kesho naenda. Ni mimi pesa zako, property uko nao nini na nishindwa kwenda
Unakuja karibu sana. Unakuja.
Nini nashindwa kwenda Europe nyinyi?
Hmm?
So guys, listen, mimi I'm so happy I'm celebrating the victory of you TikTokers. Mmenisaidia nikapata mtu mwenye anataka kuua mtoto wangu. Let me celebrate guys. Let me celebrate. Mimi I don't care.
Let's celebrate.
You can kill me but you cannot kill Yes, baby.
Cheers. Cheers.
Cheers mchizi wangu wa Ukunda.
Cheers, baby.
Ni chai mnakunywa ama ni nini hiyo?
Wewe Chichi obula malwa.
Tunasherekea, hakuna chai sai.
Obula malwa. Obula malwa.
Na nini ama mmeweka tu kwa
Uko malwa mwangaje. Watu nimepaka lipstick guys.
mimi imagine hata ni
Sijui kama hiyo lipstick inaonekana. Ui, hebu nitafute nini.
Ah, sahi stress imekutoka.
Guys, lipstick inaonekana. Amefanya nimeelewa hata sijui kama guys, angalieni kichwa vinakaa. Angalieni.
Mm. Uko smart tu, mimi sioni ubaya.
Niko na wig.
Uko smart.
Kesho nitakuwa smart. Leo nilikuwa na wewe sharp.
Hata pia mi nitoe wig.
Au story uko Europe.
Wacha nitoe wig mnione, ndio huyo nimetoa.
Kaende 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 guys.
Angalia venye wig imenikula nywele.
Uko na ile Ukunda airport. Sijaijua kichwa yako inakaa Ukunda airport. Unajua Shark toka nikujue unakuanga na wig ndefu.
Airport, wig imenikula, ndio huo mimi sasa.
Forehead.
Forehead.
Guys, I'm so excited. Jesus is God, guys. Jehovah is faithful, guys. God is faithful, guys.
Amen.
Jamani hapo amenyamaza.
Mm.
Jamani Queen amelewa. Hebu nimpigie huyu mwanangu. Guys, let me tell you.
Huyu hata amelala pengine.
Usiwahi fikiria ati adui wako anakutoka karibu. Adui wako anatoka mbali.
Eh,
Kabisa.
Mimi huyo mtoto mdogo, huyo mtoto mdogo amenikasirikia Twisto ati mimi nimeolewa na mzungu mzee.
Hata karibu. Mm?
Sasa mimi mwenyewe ni msichana. Jack, mimi mwenyewe ni msichana.
Anataka huyo mzungu mzee ama
Hebu mwambie mimi kwanza natakanga wazungu wa 90.
mwenye ana maneno mingi.
Mwenye ana maneno mingi.
Ati mimi napatia wasichana wa, guys niangalieni, niko free leo guys, kesho nitakuwa smart. But mimi ni guys Nairobi nanifaa. Juu Nairobi baridi iko, makeup inashika.
Tunaona leo nimejishuka.
Ati mimi guys napeana wasichana wadogo wazungu. Nani mwenye nishaimpatia msichana mdogo akuja hapa? Mimi nauza ya Airbnb. Wewe ukipata mzungu mimi hainihusu.
Na imagine tena kitu kitu yenye nanstuanga na Wakenya tena, imagine ni wa tribesmen, kabila yako tu ndo mwenye anakupiga hiyo vita, imagine.
We,
Ah, guys,
Eh,
kabila yako ndio nakumalizanga.
TikTok huyo msichana mtaniambia kama mtitaka that or you feel
kabila yako.
Mm.
your son Trevor. Ile trauma huyo msichana amecost Trevor is too much. That is why mimi sipendangi kuja kulia TikTok, but leo nimekuja TikTok nikalia. Nimelia na
Na si unaona
Na
kitambaa kwa
umepata
unaruhusiwa, unaruhusiwa.
eh, ukweli.
Sasa ungempata.
Mm.
TikTok iko na power.
Bado nitawapostia mengi. Guys, nimeweka mengi but on Monday nitawapostia mengi about that girl. Huo msichana si amesema ati ako Germany.
Ati kama uko na pesa nitoe Germany nilete unishike.
Kwa nini Kwa nini kwa wenye wanamjua wanafaa tu wakae chini na yeye wamuulize, na kwani Favor alikufanyia nini yenye una threaten hadi mtoto wake?
Haki.
Wanafaa tu wamuulize.
Nimesema mimi niko free guys, but kwa mtoto wangu naye lazima ataface because nimemwambia there is God.
Mimi Hata mimi niliposikia ni mambo na mtoto, Nilisema hapa sishuki.
Nimemwambia wewe kuna Mungu. Yes.
Ama ni wivu, ama ni wivu juu mtoto ni mzungu.
Asante. Guys, sasa wivu tak nani Chichi. Omwana ule ni mwana mgidi. Mimi ni mama mzee, nimeyapitia. Ni nini mimi hata nikiona mzee wa 90 mam, it's just about to enjoy life. Hata sasa hivi nikidate chali wa 5 years. Ni ile tu kunisukuma tu, mimi nishaishi duniani.
Kusukuma, eh.
Ni wakukupea service.
Namshukuru Mungu. Unanielewa? Sasa inamuhusu nini? Hata service mam, mimi nimeokoka, sina ngaja. Chak. Sinanga haja na hiyo service.
Mi nilishazo.
Na nikipata mtu wa service, lakini lazima akue. Ona Shak. Mimi sina haja na service. Na nikipata mtu wa service ni afanye kazi yake, si atakuja kunichafanya. No.
Mimi
No, mimi kama ni service ifanye proper, si atakuja.
Akuje kucheza cheza juu alafu
Kwa sababu tuko na experience, tunajibaka huku, hatuna stress, tunajibaka.
Ah, wewe Shak nawe usijibake, kuja Kenya wanaume wamejaa.
Ah, mi najibaka, Nikuje kwa Wakenya tena waniibie shamba ya pili.
Ujibake, Mungu ape.
Sitaki mambo ya Wakenya.
Unadanganywa, usikuje Kenya, unadanganywa.
Ah, ah, sitaki
Nilipata nilipata Shak. Cheers.
Eh?
Cheers.
Cheers.
Cheers. Sasa nilipata Mkenya ananiambia ati nimpatie title deed na gari.
Nilishapeana title deed. Wacha nikwambie.
Wewe Chichi, Fungula kamera.
Mi hata sijui venye kamera inafunguliwa.
Favor. Favor, ndakutumia evidence. Niliandika title deed yangu gift.
Wewe nani? Richard, ona nakuonyesha kilio Shak. Shak, hiyo kichwa yako ni barabara ya Ukunda ya ndege.
Nakwambia.
Vaa wig. Leo guys, unajua uzuri ya kujipenda guys, you don't care how you look ati ndo sijui Just come the way.
No, I don't care. As long as I can pay my bills.
Cheers,
I don't care. Cheers.
Ah, wacha niweke sasa nini? Nani yako hapa? Wacha nitengeneze. We kama, how are you? Kama, kama, how are you?
Kama anataka nini? Hata mimi ni hizo zako tu nani Shak, lakini sasa mimi at least hata mi kichwa yangu inakaa kama yako serious.
Yangu unaona usitumie wigi.
Amepatikana.
Yangu ikuanzia hapa.
Tuna celebrate my love. Amepatikana, we are celebrating here. We are sleeping here today, my baby.
Amepatikana. We are celebrating. Unaona ukiona hii kikombe nyeusi.
Put on a t-shirt. Nobody, go put your shirt, Baba. Nobody is touching you, my son. Go, you are a still servant of Jesus. You are a upcoming pastor.
Amen.
Mungu amekulinda mwanangu. Hakuna mtu atakuondoa duniani, maanake uko na service ya Mungu hapa duniani. Hajui maagano gani nilifanya na wewe na Mungu. Anakwambia atakutoa.
Hajui.
Vaa t-shirt sababu kuja hapa kwa kamera, kwani ni kesho. Guys, muone mtoto mwenye alikuwa anataka kuuliwa. Eh. Vaa t-shirt mtoto wangu, hajui maagano gani nimefanya naye na Mungu.
Musa, kwani ulikuwa wapi? Musa alikuwa wapi?
Na usiogope kuishi maisha yako.
Siogopi. Nitaishi Shak, nitaishi maisha yangu. Mungu amemexpose huo takataka kwa yako UK. Jesus is God, guys.
Kwani UK ni wapi? Hapa tu.
Amepatikana, si atuambie basi my love, my love, what happened? Nilienda kutafuta ndio narudi. Nilienda TikTok amempata huyo mchizi. Amesema ataua huyu. Kuja baba.
This is the same t-shirt she got from the
Aya, mtoto wangu anasema this is the same t-shirt she got from the picture. Ndo huyu mtoto wenu guys. Mnataka huyu mtoto auliwe? Mnataka huyu mtoto achinjwe guys?
Hawezi. Hi Trevor.
Hawezi.
Hi.
Ah, msela aliona mtoto anasema this is the same t-shirt.
I'm your auntie. I'm your auntie.
This is your aunt, she will come baba. Sasa, no, wewe ni mother-in-law.
I will come to I have
Ona Shak. Shak.
Eh?
Sisi tumekaa Ukunda, tumejuana.
Eh?
Watoto wetu wacha waoane, tulewe, wapangane maisha yao huko mbele mbele.
Kabisa.
Yes.
Yes.
Eh, na watu wabini,
Na mtu asikutishie.
Trevor, you go and sleep and dream and have a sweet dream.
Ah, ah, Yesu amesimama, Yesu amesimama mbinguni akanitetea.
You are protected.
Mtoto wangu ameogopa, mtoto wangu ameambia, "Mami, will I be safe?" You are protected by the blood of Jesus, okay?
You are protected and we are here for you.
Okay. No weapon fashioned against you shall prosper. You are a servant of God.
We're gonna fight for you.
Wewe mchawi, akaa hapo ukiangalia.
Mm?
Wacha nikwambie, polisi waliniambia, polisi Shark, polisi waliniambia nani mwenye ni adui yako?
Mm?
Nikasema, nikaanza kusema mtu mwenye shako ati hata kama mlikosana kitambo, sema tu.
Mm.
Nikasema no, wacha polisi wafanye kazi yao juu. Nikaanza kusema mtu mwenye tulikosana miaka 2, miaka 3, si nitakuwa naekelea.
Mm.
Angalia mama, kama ningetaja mtu huko, si angeenda kushikwa bure,
Bure yake. Mimi si mimi ni
angeshikwa bure, kumbe adui yuko.
wacha nikwambie, unaona adui yako anaweza kuwa wa mbali na anaweza kuwa mwenye unalala na yeye.
Eh.
Musa panda hapa. Musa, adui ni wa mbali guys, adui si wa karibu.
Pia wakaribu wako
Ah, Musa.
Kuna wakaribu na kuna wambali siku hizi.
wako wote wawili, wakaribu na wa mbali.
Mm.
Ah, mimi kwa hili tukio siamini mtu yoyote guys, siamini mtu yoyote, mnisamee. Lakini kwa hili tukio mnisamee.
Na ndio unanionanga Favor, mi nakuanga peke yangu.
Huyu mtoto wangu baba, if you see anybody, ona, sikiza baba, if you see anybody saying hi Trevor, run for your life.
Mm?
Run for your life.
Run, run, run for your life.
Na Shak unaulizwa tulipoteza shamba aje?
Juu ya mapenzi fake, niliskamiwa na mapenzi.
Waleni niwapatie chai ya Shark guys. Shark nyamaza my love. Nyamaza niwapatie. Mimi leo nina nguvu. Cheers baby. Mimi niliambia Shark.
Yes.
Niliambia Shark, nilikutoa guys. Mimi nilikuwa na mpenzi baby, I love you. You are safe my love, okay? Go to Craig. Feel free, go to Craig. Go knock in Craig's house. Go. Go and say, brother, I've come to sleep with you, okay? Feel free, Baba, don't fear.
But
God is by your side. If God is by your side, nobody will against.
usiniambie pole, ni mapenzi linichanganya.
Can I take you? Okay, guys, wacheni nipeleke mtu wangu anaogopa. Nakuja. Nakuja wewe, nakuja guys kuwapatia chai ya huyu mchizi wangu, huyu mwanangu wa mbavuni.
Wewe nani Musa, Musa girl.
Guys, tap tap the screen leo leo guys, mimi kutoka leo na leo mpaka Nairobi.
Us, na msiniambie pole, msiniambie pole, hiyo ilikuwanga ujinga ya mapenzi.
Ya kitambo na uwezi rudia saa hii.
Siwezi rudia aki nikiona mwanaume Mwafrika, mi hata afadhali nijibake. Mm-mm.
Ukweli.
Mm. Mwacha nijibake.
Yaani alikuonyesha character development vibaya.
Kwambia alinitoka kwanza na sugar mami, kwanza aliniletea mpaka sugar mami kwangu. Hmm.
Mm.
Na huyu Favor aliniwarn, by the way aliniwarn. Unajua mi napenda Favor juu aliniwarn mpaka akamuona akaniambia I don't trust this guy.
Mm.
Nikamwambia ho, nishapata the love of my life, kumbe ni mwizi, tapeli, tapeli ule ni tapeli.
Kumbe ni mwizi. Toa hiyo chai.
Chai ndio hiyo sasa. Na tena siogopangi kuisema, nitaisema kwa sababu title deed yangu nilimwandikia gift. Kai, sijui ama ni shetani gift,
Mm. Ama pia alikuwa amekukorogea ka kitu.
hata sijui, kwa sababu hiyo title deed nilikataa nayo, wapenzi, nilikataa nayo.
Ama mrija ndio ilikuwa mzuri.
Si mrinja, kwani unafikiria mi sijibaki na ninakata one year huku Europe bila mrinja? We
Ulitoka Europe ndio ukaenda ukakuja Kenya mapenzi.
si ni ujinga haki, na sijawahi fanya hiyo ujinga. Ai. Na huyo mtu nilimkataa for the past one year, ninamkataa ninamkataa, mi hata sijui niliingianga je box yake the second year, na wakati aliniingiza box nikampenda, ndio sasa alinicharaza proper.
Eh, I think eh, ama kuna kitu alikufanyia serious.
Sijui, mimi sitaki kusema, lakini namwachia Mungu. Unajua babake alikuwa ananiombea na mama yake hey.
Eh, hatuwezi compare
Hadi siwezi compare mrinja real na fake koma.
na fake.
Ah, ah,
Kuna hiyo real yenye hakuna kitu yenye najua
ah, ah, mkome. Mm-mm. Kama unakula hiyo mrinja unaenda Kenya hata once a year ama twice a year, huwezi sema ni mrinja imekufanya ukafanya ujinga.
ukafanya ujinga.
Lakini acha niwaambie kitu moja, I love that woman. That woman, huyo sugar mami, God bless you, uliniondolea hicho kijitu kwangu. I love you so much and God bless you.
Sababu ningejipata hata nimempea kila kitu yangu nikabaki bila.
Eh, hiyo ilikuwa mapenzi.
Ai, sijui.
Huyo ndio huyo Mjaluo mwenye unasema mama ndio mgani?
Hapana, Mjaluo hata alinitreat vizuri kidogo. Ati aki Mjaluo alikuwa ananiitanga mam. Aki. Ati huyo hata nikikutana naye I can say hello. I can even hug him. At least nilifeel hiyo love. Lakini huyu Sultan.
Kwani huyu Mugira mwenye alikutoka alikuwa Mluya ama?
Hapana, alikuwa Mkikuyu. Huyo alikuwa amekuja na aim yake ya kunimaliza finito. Alafu unajua walikuwa wananicheza na bibi yake by the way.
Oh.
Anakudanganya walishaachana na bibi yake, kwanza ni kiwete mpaka ukalipa hospitali ya bibi. Alafu unakuja kugundua we they were together.
Na huyu mshuga mami anatokea wapi hapo kwa hiyo nini?
Eh. Si ameshika, si kazi yake ni kushika sugar mami. Bibi anashika sugar mami, bwana anashika sugar mami, bora watoto wanasoma na wanaendelea na maisha yao inaendelea.
Wana
Guys, tap tap, live ina guys,
wewe wewe wewe.
Mm.
Eh, nao ni wakora.
guys, live inaanguka guys, live inaanguka. Live
Alafu unaombewa mpaka unaona eh.
guys, mtapuru live inaanguka.
I apologize on behalf of my community.
Ni
Ona guys, live
Nyinyi mli
My community.
inaanguka, live inaanguka nyinyi.
twist. Nyinyi
I apologize on behalf of my community. Guys, live inaanguka Tapuru. Let me tell you story ya huu msichana Shak. Huu msichana nilimuuliza, nilimpata pale Chandarana. Nikamwita kando juu namjua ni mwanangu wa mbavuni. Nikamwambia mam, njoo kando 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 kando. Huu mwanaume muogope. Akaniambia niko safe, akaniambia ana provide, anajituma. Nikamwambia anajituma. Aya sawa. Nikamwambia mimi hapo hiyo barabara unapita nishaipita. Mimi Shak mwenye nilipata naye aliniambia nimpatie title deed na nini na logbook. Aliniambia. Nikakwambia mwanangu, kaniambia a mam, huyu hizo siku hata ulikuwa uniiti mam, kaniambia a olala, uliniita olala, kaniambia olala, huyu ni mchapakazi, huyu namjua.
Oh la la.
Nikakwambia kama uko safe, nikakwambia lakini usiweke akili yako yote pale, ati hapana, huwa anajituma. Sasa guys, watu wakiwa kwa mapenzi, kuna mtu aliongea jana kwa live ya nani, mtu hapa influencer. By the way, mtu hapa influencer kama yuko live, hebu akuje kwa live yetu. Hebu mtu hapa influencer ako wapi? Mtu hapa influencer pia ni mwingine, I apologize, nani huyo ako hapa? Mtu hapa influencer ako live. Nataka mtu hapa because yeye pia ni victim.
Mm-mm.
Nikasema mimi na hakuwa alikuwa kwa gari yake guys. Alikuwa kwa gari yake, gari yake ni smart. Kwani Favor uliona red flag gani? Mimi niliona red flag guys. Na mimi
We una hang Favor.
Ama ni usingizi.
Ah, ni network tu tap tap na I think ndio inafanya na hang
Nang'ang'ana hapa kutaptap kabisa.
network yake, alafu najua sahii kunanyesha huko. Lakini kalinisomea Favor aki nakapenda. Mtoto akiniambia nitoke kwa Favor namwambianga wacha tu nirudi huko. Aki, she warned me.
Mm.
We.
Wewe ndio unajua utamu wa Favor.
Mm. Alafu unajua kwanza hiyo shamba nilimpatia nilipata nikiwa na sota aki. Ai, nilikuwa na sota hata sikuwa na yani hata mlami wangu hakuwa anajua niko na shamba. Alafu do you know the father walikuwa wananiombea mpaka yani
nika
kiwa.